Wewe mbona unapita rafiki yangu watu nisalimie? Ngoja kwanza, njoo kwanza hapo tuongee kwanza. Unajua kwanza huku unatoka wapi? Unatoka nyumbani kwenu? Unatoka dukani au unatoka wapi?
Oya bloe, ongea shida yako nisimamishia hapa, haikuhusu.
Sasa ngoja tu nikwambie ukweli. Unaona mimi yaani nilivyokuona tu moyo wangu umepita pa. Yaani hapo kiufupi mimi nimetoka kukupenda na nataka niwe na wewe, yaani maishani mwangu mote, yaani kwako mimi nahisi kama ndio nimefika, sifurukuti na sichomoki.
Hivyo una akili wewe bro wewe? Mimi si unaniona kabisa kama mdogo wako yani kabisa. Kwanza mimi nitatokaje na mtu ambaye huna mbele wala nyuma yani? Yaani uone kama hiyo fezea mdogo wetu.
Kwanza ngoja kwanza nikate kitu kwanza mimi tufanye akili. Unasema sina nyuma, sina mbele, mbele si huku na nyuma si huku. Kwanza ngoja nikwambie kitu. Unajua wewe ni mtoto mmoja mzuri sana. Kwanza ukikubali kuwa na mimi, nitakununulia iPhone macho haya. Ah, siku hizi natoka macho mpaka 7. Nitakununulia iPhone macho 7. Na Ulaya utakuwa unaenda kama nyumbani kwenu. Sijui umeelewa au unavyoongea vinapita huku vinatoka huku. Maanake warembo siku hizi mnakuwa mnaringa sana. Mtu anaweza kana kuambia kitu cha maana alafu usikiweke kichwani, lakini ninavyoongea mimi vyote ni vya moyo. Yaani nikatazama kwa kasura kako, yaani kananifurahisha, kananifurahisha. Sijui nikupige na kabusu kidogo. Mwa.
Oya bro, tuheshimiane unajua.
Sasa
Tusiletane za kuleta nitakufumua hapa ujue.
hayo mapenzi
Hata hiyo chupa yako yenyewe nitaipasulia kule unajua bro.
ni mapenzi au ugomvi?
Sio kila mwanamke unavyomuona ukajua wote wanajiuza. Wengine tuna heshima zetu hapa.
Dada, vipi? Mbona umekabana na mtoto wa kiume?
Si huyu mlevi eti kanikuta natokea zangu nimeagizwa, eti anakuja nisimamisha ananiambia ananipenda hivi kweli anaweza kutoka na mimi huyu?
Yaani mdogo wangu, eti mimi kuongea ukweli kwamba eti mimi nampenda, eti ndio nimefanya kosa? Yaani nikimwangalia kasura kake, yaani kama fresha, kama fresha.
Dada, mwache mkaka wa watu. Tuondoke zetu nyumbani.
Hizo pombe zako wapelekee hao wale venzio, wengine tunajimudu upo.
We, nisubiri hapo.
Yeah. Mshiro kijana playboy kaweka roho kwenye flight.
Bora mama mtu ulivyorudi. Maana mimi kukaa ndani peke yangu niko naona jao kichizi na alafu huko nipotoka sio poa yani.
Alafu koma wewe. Nini mama mtu wako? Hivi kwa nini hauna adabu? Hujui kama mimi ni shemeji yako? Kuwa na heshima basi hata kidogo.
Merimela. Shemeji tena? Alafu na heshima gani unazungumzia wewe? Na kati ya heshima mimi naye tulimaliza jana usiku kitandani. Alafu pia Merimela wewe ni fundi sana. Yaani natamani ule mchezo turudie tena.
Alafu wewe kelele wewe. Yaani ukiendelea na upuuzi wako, nitamwambia kila kitu kaka yako. Umesikia eh? Kwanza mimi sio mara yake hivyo. Mbona huna adabu? Alafu usizani upumbavu wako ulionifanyia umenidanganya danganya kwamba sijui nitakupa hela sio kuna dili. Nimekuachia tu. Usinione kama vile mimi ni mjinga. Umesikia wewe?
We mpumbavu nini? Halo shangazi. Salama, shikamoo. Nzuri, sijui nyie. Moma. Mama nimemwagiza dukani shangazi, ila akirudi nitakupigia ili uzungumze naye. Mchiro. Mchiro. We Mchiro wewe.
Happy.
Wewe Merimela, huyo Mchiro yuko wapi?
Yupo chumbani kwake, tayari ameshazinduka. Lakini Dekani, mimi sikufanya makusudi, nilimsukuma tu kwa bahati mbaya ndo imetokea hivyo yani. Sikutarajia kama itakuwa vile.
Unasemaje we malaya? Hivi unathubutu vipi kumsukuma mdogo wangu anaanguka chini? Sina kuuliza wewe malaya. Nani kakwambia umsukume mdogo wangu? Naongea na wewe kahaba malaya mkubwa. Nani kakwambia umsukume mdogo wangu nakuuliza?
Dekani, unathubutu kuniita mimi malaya? Nimekupiga kwa sababu umeniita mimi malaya. Sikiliza nikwambie wewe, mdogo wako amenivunjia heshima na ndio maana nimempiga. Kwa hiyo unataka tu nimwache hivi hivi, si ndio? Nakuuliza, unataka nimwache? Yaani mtu kanivunjia mimi heshima, anafanya vitu ambavyo havina hata maana, nimwache tu? Wewe mpumbavu nini wewe? Kumbe wewe ni mjinga kiasi hicho eh? Sikiliza wewe. Yaani sijui niongee nini? Kwani hii familia mimi mnanichukuliaje yani? Mnanichukuliaje? Mimi ni malaya eh? Mnanichukulia mimi ni wa ovyo, si ndio? Yaani hata kama ningelishika mimi matiti makalio ningemwacha tu kirahisi si ndio eh? Nakuulizia ningemwacha. Yaani nilijua wewe ni wa maana, kumbe ni mpumbavu kabisa. Yaani huna hata chembe ya akili.
Mshenzi mkubwa wewe ambaye usiyekuwa na adabu. Hivyo umefundwa wewe? Eh? Unathubutu vipi kumpiga mwanaume? Nakuuliza basi. Nimekuita malaya kwa sababu hauna adabu. Sisi tulivyofundishwa hata paka wa ukweni hapaswi kupigwa. Wewe ni nani hapa? Kuna mtu alikukaribisha? Si ulijileta mwenyewe? Nilikwambia usikae hapa nyumbani kwetu, ulilazimisha mwenyewe. Nani alikwambia ukae hapa? Halafu unakuja unaanza kumsukuma mdogo wangu, angekufa. Ungekuja kuniambia upumbavu na uniambia sasa hivi hapa. Huna adabu kumbe mwanamke eh? Mshenzi mmoja, nilikuwa una adabu kwa sababu shuleni unasoma huko unakuwa labda kidogo unapata maarifa. Kumbe bure kabisa.
Kwa hiyo mimi na mdogo wako wa thamani sana mdogo wako, si ndio?
Ndio. Mdogo wangu ana thamani kuliko wewe. Tena nakujibu kwa herufi kubwa. Ndio. Mshenzi mkubwa wewe. Unakuja kunisukumia mdogo wangu ameanguka chini amezimia hapo. Halafu bado unakuja kunipiga mimi? Kamwe. Never. Siwezi kuruhusu mwanamke aniguse mwili wangu mimi. Mimi wa kiume, sio mwanamke mwenzio. Mshenzi mmoja wewe. Unaona? Unatuchukuliaje wewe? Eh? Eti amekushika sio angenishika sio nini, angenifanya nini, ningemwacha. Ukiona hivyo wewe huna adabu, hujiheshimu na ndio maana kufanyia mambo ya kishenzi.
Nyambafu mkubwa. Hebu nipishe tena ni mlangoni kwetu mimi nipite. Mpuuzi nini? Muone Allah.
Huyu naye ni mshenzi huyu. Pesa yenyewe haijatimia afu ananiambia nipeleke hela. Sasa mimi nafanyaje? Ah, mimi napeleka hiyo hiyo bwana.
Vipi dada, mbona uko hapa? Na wenye nyumba wako wapi? Maana nimempitia rafiki yangu Hepi ili twende tusheni.
Wamempeleka rafiki yako Hepi hospitalini. Amepigwa upofu na ule mzimu.
Nini?
Nilikwambia lakini kaa mbali na mambo ya watu. Ona sasa umeingiza familia ya watu kwenye matatizo. Na wanaamini huko hospitalini atapona. Ni kitu ambacho sio kweli.
Hivi dada wewe upoje? Umeshindwa kumsaidia? Mimi naenda kumsaidia.
Kaela. Kaela. Ukithubutu kwenda kukifanya hicho unachotaka kwenda kukifanya, yaani kumsaidia rafiki yako, utakuwa umeingiza familia ya upande wa mama yako matatizoni. Utaanza kuzika mmoja baada ya mwingine. Hivyo basi, nimekuja kukuonya. Achana na haya mambo ili familia yako ibaki kuwa salama. Kwaheri.
Halo. Tayari nimeshafika hapo uliponiambia. Sasa nitaamini vipi ushahidi kunihusu mimi kama utafuta kweli?
Sasa hapa nitakuwa nimejilipa pesa zangu zote ambazo niliwahi kumhudumia huyu mbwa. Merimela, wewe ulinichiti. Sasa mimi nimekuonyesha kile ambacho ulikuwa ukijui. Mshenzi wewe. Na nafika nyumbani na kutimua, utajua mwenyewe utakapoelekea.
Ish.